Jacqueline.
Jay the dealer is she's here.
Jacqueline ameingia.
Mmemwandama nani Henry wa watu? Sidhani kama hii session ataingia.
Jamani, nini?
Henry wa watu mmemwandama kwamba yuko single.
Nani huyo tena anataka aandaliwe?
Jackie, hebu mute, salimia ulimwengu.
Anasema
Salimia ulimwengu.
hi everybody. Mnaendeleaje huko?
Ah, wewe. Unaona watu ambao Valentine zao zimeenda vizuri, hadi English inakaa. Unapata wapi nguvu ya kuongea Kiingereza?
Hadi sauti inatengenezea.
Acha basi.
Unapata wapi nguvu ya kuongea Kiingereza? That means you had a very good Valentine.
Sema Kiingereza
Kama Kiingereza ndo nini? Ndo love language au ndo
unaona mtu anavyoongea matamshi, namna unavyotamka vitu.
Msikiunganishe tafadhali. Mmeanza kuniandama muda mrefu.
Ah,
Ona sasa. Pascal, nataka nijue Valentine yako ilikuwaje. Na inabidi
moderator ni mimi lakini jamani, mbona mnaanza kuingilia kazi ya moderator si? Oa.
napata taarifa na salamu zake mapema. Yaani in case usahau, niko hapa kukukumbusha.
Anyways. Haya, sawa. Ah,
Mimi ndo yule niliyesaidiwa na Bwana.
wateule wachache.
Utaona ufalme wa mbinguni. Sema amina.
Mimi Amina. Mbinguni hatuingii kinyonge.
Jamani, kuna wageni hapo, kuna wageni naona wameingia.
Danet, can you unmute your mic and say hello?
Hello. Hello everybody.
Oya Pascalina, ni mimi tu au hapa ni ndugu yake Jackie?
Hello Aneti.
Hata mimi nimesikia,
Eh? Umesikia ako kasauti vinavyofanana?
nimesikia. Mimi niko hapa nachambua matembele, sasa sijui inakuwaje.
Ah, haya, karibuni.
Mic imekamilika.
Pascalina, nini shida lakini?
Unasema?
Hapana, ukweli lazima usemwe. Nataka vipi nini hapa? Nataka
Namba wenu.
Matayo kakimbia jamani.
haya, Anet, karibu sana.
Asante.
Kaka Yohana, can you unmute and say hi?
Nimefurahi kujumuika na nyie jioni ya leo.
Haya haya, utafurahi zaidi ukituelea stori yako ya jana ilikuwaje.
Ilikuwa ya huzuni.
Shikilia, shikilia, shikilia hapo hapo, shikilia kwanza. Shikilia. Tutarudi hapo. Kaka Yohana, can you say hello to us?
Yes, hello everyone.
Unaendeleaje? Au ndo zile sasa hivi uko hospitali kwenye drip ya glucose unaongezewa nguvu.
Naendelea vizuri mkuu, sijui nyewe.
Ah, sisi alhamdulillah, Mungu si athmani bana. Siku imepita. Ilipita, ilikuwa inatuwazisha lakini imepita.
Aise, siku imepita au kipengele kimepita? Haya ilikuwa kipengele.
Ah, anyways, guys, karibuni sana. Leo tutakuwa na session fupi. I guess sisi tuliopo hapa tunaweza tukaanza afu wengine wakaja like kujoin. So kama mnaruhusu, kama quorum inakubali, tuanze session. Wanaosema tuanze waseme ndio. Ona hii Maingu. Maingu hatukusikii chochote, umemute mic.
Ndio, ndio.
Hapo tunakusikia kwa mbali.
Wewe pita.
Yuko ufukweni,
Amefanya nini? Mbona simsikii?
Kashachukuliwa huyu kijana bado kijana ameshindwa kuchomoka kuanzia jana, yupo tu ameshikiliwa.
yuko ufukweni.
Makundi haya.
Baba unatumia maiki? Umechomeka maiki kwenye simu?
Hebu ashare location tuone yuko wapi huyu. Maana mimi na wasiwasi.
Kaka, mbona unatutamanisha ukaosha kamera? Okay, so welcome everybody. Kwenye leo tuna hii ni special edition kwamba siku zote tunakuwaga na title alafu then tunaizungukia title, lakini leo tunasema leo it's structured chaos with a purpose. Structured chaos with a purpose. Kwa hiyo tumekuja kwa ajili ya damage control ya Valentine. Kwa hiyo leo hatufichi, like don't hide. Eh? This is the only place you can get therapy. Sawa? Kwa hiyo you just say what happened, okay? Just be honest. We need to learn from that. Eh? Unaweza ukawa ndio chambo ya kufunzisha watu wengine ili next year tusifanye ujinga. Kwa hiyo rules of engagement kwa leo, it's no shaming, only vibes and insights. Kwamba we listen, we don't judge. Kama ni kucheka utacheka pembeni, but don't judge. Alafu mic goes throughout, kwa kila mtu ataongea. Session zile zilizopita watu walikuwa hawaongei, wanasikiliza sana. So this time around mic itazunguka kwa kila mtu, lakini ukiongea sana tunakukata. Kwa hiyo you just have to be brief kwa sababu like time is limited. Lakini chat box iko very, inatakiwa active, reactions zile zinaendelea. Kwa hiyo kwa haraka haraka, wakati tunafanya warm up, tunaanza kwa mpangilio huu: Pascalina, Jackie, Aneti, Yohana, Yona, Peter, afu mimi nitamalizia mpaka kwa sasa hivi. You just have to sum up your Valentine in one or two words. Haraka haraka. Pascalina, karibu.
Am I, oh, am I audible now?
Unasikika kaka? Unasikika, unasikika kaka.
Ah, afadhali.
Kwa mbinda ulikuwa unasikika kwa mbinda, I can say fresh. Aya, Pascalina, tell us how was your Valentine?
Unaongea na mimi?
Ona hii mtu. Ai.
Hmm?
Naongea na wewe. Valentine yako ilikuweje?
Anza na Jackie kwanza.
Mm?
Ah.
Ndio umemaliza hivi? Umesema nini hata sijaelewa.
Ah, baadaye no, dakika kadhaa nitakushtua.
Aya, Jackie, karibu.
Naomba dakika kadhaa.
Hapo kunyoosha kwa mkono nimenyoosha by mistake.
Ah,
Lakini kwa kuwa umenikaribisha, okay, let me proceed. Kwanza Valentine kama Valentine, I think I can just call it a day. It was just like it was a day just like any other day. Na I would call it a lazy day actually. Maana nilikuwa nyumbani, nilikuwa tuna ratiba zangu. It was just a day like any other day.
Just tell us like how was your Valentine? Mine
Ah, ni mimi. Okay. My Valentine was black.
was blank. What do you mean was blank?
Short.
Alafu chali, ofisi yenu si ilikuwa na celebration ya 30 years, ulienda?
Ah, mimi sifanyi kazi huko. Kwanza my office work, my day was black.
Ah, sawa.
Black as in normal day. Had to work, tired, meet crazy people.
Ah, okay, sawa. Anayefuata I see a P. What's a P here?
Like, ona hii list sioni tena vizuri. Yona, karibu. Tell us how was your day, how was your Valentine in a nutshell. Haraka haraka tu.
Okay, asante. Na kwa upande wangu mimi kwa kweli siku ya jana ilikuwa kama siku zingine. Nilikuwa na ratiba yangu ile ile ya kazini, na bad enough nimeenda kazini, nimetoka muda umeenda. Kwa hiyo sikina kitu kipi ambacho niweza kufanya, na baya zaidi sijapokea zawadi yoyote aisee. That is.
Ni cha kushangaza sana. Yaani hebu subiri tumalizie. Tutafika, ngoja tuta conclude. Kwa hiyo hapa hivi kwa line up yote ya juu mlikuwa mna siku ya kawaida, sawa? Hebu kaka Sele, Selemani we, Sele, Sele, karibu. Valentine yako ilikuwaje?
Mimi habari za jioni jamani.
Sawa.
Salama.
Sauti inasema tu kila kitu bwana. Tuendelee.
Ah, mimi ilikuwa ni siku ya kawaida tu. Kwani jana silikuwa Ijumaa?
Hii ukaenda msikitini.
Nikaenda na msikitini, nimetoka kazini kwa watu, nikafanya kazi za watu, nikaenda msikitini. Siku ikaisha, ni jioni nikaangalia mpira, safi kabisa. Sikusumbua mtoto wa mtu wala sikusumbuliwa.
Huo ni uongo bwana.
Kweli jamani.
Kwa hiyo
Labda nimuulize Maingu na kina Kioo vipi ilikuwaje?
Kwa hiyo kisa ingine sio Waislamu hatuna haki ya kwenda msikitini. Tunasingizia sana msikiti.
Na sisi imamu wetu akatuishia kabisa, akasema hii siku iogopeni.
Aha. Anyway, sawa, sio mbaya. Rebecca, Becca, Becky, welcome.
Yeah.
Okay, so like okay, welcome to Kimbweta Sessions. Kwa hiyo hapa hivi kwenye Kimbweta siku zote kuna kuwaga na like a topic, specific topic ambayo tuna go around it. Lakini this time around leo it's more of like structured chaos, lakini kwa hiyo kuna maswali yatakuwa yanapita, I feel like tutakuwa tunafanya a quick reflection. And the swali la kwanza ilikuwa ni like in a nutshell, just summarize how was your Valentine. I saw something red on your post, so please, who gave you what?
Ah, bibi hakuna mambo ya who gave me what. Actually, when the day started, nilijua itakuwa some other random day.
Ona hizi watu.
But unfortunately, kufikia mchana, you know I have siblings. So yeah, we vibed. Sisi kama sisi we vibed. Then kufikia jioni, we decided to like dress up fancy, go out, take pictures. Good or bad enough, I have a brother ambaye hatoka ruhusu nizalilike mitandaoni. Yeah, so he got me this Givenchy bracelet. Kama nadhani umeona post zangu. A bouquet of flowers and a love duck. That was all my brother, by the way.
Ah, oh, okay. Sawa. Unfortunately wote humu ndani mko single, mnahitaji maombi sijui au anyways. Siwezi ongea sana kwa sababu mmeshasema, siwezi nikawalazimisha mseme vitu ambavyo havikuwepo. Okay, so mimi jana nilipata shida sana. Sele, karibu, unaona umenyosha mkono. Anyways.
Endelea tu chifu, nijibu.
Ah, okay. So jana nilikuwa in a dilemma. Nina makazi wengi kama mnavyojua humu ndani. Sasa shida ilikuwa ni kazini upi apewe spotlight. And kwenye harakati za kupitia gallery nikakosa picha zenye quality. Alafu bando kibaya bando likakata. Kwa hiyo bana, jana nimeambulia kula matusi na kuambiwa kwamba oh, unachezea maisha yangu na haunipendi. Kwa hiyo sasa baadaye tutakuja kudiscuss like is posting really the way to show affection? Lakini ndio hivyo. Kwa mimi all in all, I am retiring. Upande wa makazi nimeachika kama kote, tuseme tu nimeachika.
Anyways, naona hamtaki kufunguka kusema like what's really bothering you guys. Kwa hiyo wote mko single. Sasa hapa hivi hakuna haja tena ya kuwa na kikao kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza akatufanya sisi tujisikie vibaya. Unaona? Wote tuko sawa, yani like ni sasa na kundi tu moja la taifa limekaa, genge la wahuni ambao kwa hiyo hatupendeki, sio? Anyways, kwa haraka haraka tena, like what's the craziest thing have you seen kwenye Valentine hii? Like the craziest thing. Maana hizo kunyosha mkono zinakuwa bahati mbaya na watu wanakuja wana nini kwa helicopter. Kwa helicopter. So what's the oho. Haya. Nani amekuja? Anayependwa dunia nzima. Dada Irene, karibu. Unaona ameshavaa shati la nani? Shati la Valentine aliyopewa, aliyozawadiwa Valentine. Dada Irene, karibu. Ehe. Naona sijui kama unaongea huja mute mic.
Akio,
Naam, naam. Shikamoo.
tajiri, mbona unaongea kama uko kwenye pango?
Ndio hivyo, niko pangoni, nimefukuzwa kwenye geto ambalo nilikuwa ninaishi na kazi kwa sababu eti sijamnunulia zawadi ya nani ya Valentine.
Jamani, jamani, mi nipo jamani, nawasalimu.
Ni siku yako ilikuwaje jana? Hebu tuhadisie, turingishie.
Ah, siku yangu jana siku yangu jana ilikuwa amazing kwa sababu tunasema self love kwanza.
Okay.
So jana nilijipa priority ya kujipenda zaidi.
Haya, cheki sasa.
Nilienda zangu kazini asubuhi kama kawaida, majukumu mpaka saa 11, then kuna vitu nilikuwa navitamani sana viko Shoppers, nikaenda nikajinunulia Shoppers, nikatoka nikarudi nyumbani, nikala chakula kizuri, nikamaliza. Basi mimi na ndugu zangu tukajitauti, nikajishtukia tu saa 11 asubuhi imefika. Mbaya zaidi ni kwamba asubuhi nimeenda kazini, msiulize hali ilikuwaje huko kazini leo, maana
Okay. Wale wale wa self love. Mhm. Anyways, so what's the craziest?
Kwani watu imekuwa wengi sana huko.
Nyie wote huku mko single.
Ah, unaweza ukawa na mahusiano lakini hayo mahusiano yanategemea yanahusiana vipi. Ukuta hayo mahusiano hayapendani, mko tu na mahusiano. Sasa bora ujipende wewe afu mahusiano baadaye, au sio? Ndio inatakiwa iwe hivyo. Kwa hiyo msitutishe, tuko single lakini tunajipenda.
Maingu umenyoosha tena mkono.
Oh yeah, the weirdest thing niliona jana.
Mm?
Ah, the weirdest thing niliona jana.
The weird, okay, yeah, the weirdest thing ambayo uliona jana ni
Yes. Tena tulikuwa ofisini, kuna mtu alikuwa ana expect flowers.
unexpect.
Ah,
Hebu subiri kwanza, like let me get it straight. Unexpect au aliambiwa kwamba ataletewa flowers?
yeah, anatakiwa kuletewa flowers.
Kwamba aliambiwa ataletewa.
Yes.
Okay, sawa, tuendelee.
Na pia mpaka anaondoka ofisini sawa. But that was not the weirdest. The weirdest ni kwamba tulikuwa ofisini na AC anasema anasikia joto. AC iko 10 na that was weird.
Okay. Anything else that was weird?
Mimi samahani, sisikii au ni simu yangu iko ina shida au ni mtandao penye nipo.
Inavyoonekana Pascalina, kuna mtu kwenye mtandao ambao upo, kama ni Voda, Kuna mkaka wa Voda alikutongoza ukamkataa. Kwa hiyo kuna kanamna tu anachezea maisha yako.
Mimi hata mwenyewe sisikii vizuri.
Ah, nyinyi itakuwa mnatumia Tecno au sio poa.
Hata mimi mwenyewe sisikii vizuri.
Umsikii nani?
Umsikii nani sasa?
Wote au ni mimi shida?
Bora tena umesema kweli kuna kitu kina changamoto. Mimi sijamsikia tutarudi upya.
Sio kwamba nani yuko kwenye nani, kwenye handaki.
Yaani inaongea vizuri.
Akiwa yuko kwenye handaki.
Inaongea vizuri lakini kuna mtu anasikia.
Unaona kama akamchambulie tunapigana. Mtu akianza kuongea mimi simsikii. Arudie.
Kwa hiyo nirudie?
Eh, baba.
Hapo unyama hapo nakusikia.
Ah, mnataka nirudie, si ndio?
Eh.
Halo.
Ndio.
Haya, the weirdest mtu alikuwa anategemea maua jana yaletwe ofisini mpaka muda tunaondoka saa 2 usiku, maua hayajaletwa.
Ndio, rudia.
Hiyo sio weird. The weirdest ni kwamba tupo kwenye AC, AC inasoma 18, yeye anasikia joto. That was weird. And she was not sick.
Ah, ile hiyo story inachekesha bwana. Wewe kwa mkamfanyeje? Mtakiwa mnunulie, muende hata pale Moroko mumnunulie mwenzenu maua. Ajisikie vizuri, shangaa na mental health hiyo.
Ah, sasa ubaya ni kwamba sheria ni moja. Naomba nikae kimya tu. Cha msingi tu tulichokiamua, kila mtu apambane na hali yake.
Huwezi kutupa tension ukatuacha Peter.
Financial mimi naomba nichangie kwa sababu ndio inanigusa kweli kweli. Ila mimi naona ni mawili sana. Jambo la kwanza ambalo tunaona tunakosea kwanza, jamani, tuna pretend sana kwenye financial. Yaani hatu really katika swala la fedha. Actually tunataka tuimpress mtu sana kuliko kiwango chetu tunachokiingiza. Kwa maana tunataka tushindane na watu. Unakuta mtu anaingiza 1000, sorry guys, kwa mtu anaingiza 1000 anataka kutumia 2000 ili kuimpress mtu. Hilo ni jambo la kwanza ambalo mimi naona tunakosea. Jambo la pili sana tunaona kwamba kwenye mahusiano ni mtu mmoja pekee ambaye anatakiwa kutoa sana fedha au kutoa kitu ambacho provide. Unajua sio mbaya, hii nataka kusema ni kwamba sio kwa ubaya kwamba mwanaume anatakiwa kuwa provider, lakini naye mwanamke jiulize una provide nini katika mahusiano yako. Kwa hiyo unakutwa wanasemaga kwamba yanakuwa ya upande mmoja sana, kwa hiyo mwanamke hutoi chochote, au unakuta mwanamke ndo anatoa sana, mwanaume anakuwa atoi. Kwa hiyo mimi naona ni mambo mawili sana ambayo tunakosea, tuna pretend sana, tunajitahidi kuimpress watu kulingana na kitu ambacho tunacho, alafu huna. Kwa hiyo ukija kuja kuangalia unaruzi sana kuliko unacho gain. Lakini pia je, wewe kwenye mahusiano ni una provide nini? Kwa hiyo unakuta ndio hicho kitu, unakuta mtu anatoa sana, ikija kuacha unaona au kiacha unaona kama hakuna effect yoyote, lakini unaona kama ulikuwa unapoteza muda. Mimi ndo na hiyo tu.
Okay, sawa. Maingu, umenyosha mkono, karibu.
Wazee, the financial mistake we make, tuna miaka 20, tunataka kuishi kama mtu mwenye miaka 30 na kumtunza mtu kama mtu wa miaka 50. That can never happen. Sawa, hiyo ndo financial mistake kubwa tunafanya. Sawa, kwa hiyo sasa living with that, you just have to accept the fact. Umeelewa? Amekupeleka date bar, sehemu labda mnakula chips, it's okay. Kakupeleka date nyumbani, it's okay. I think nimeona mtu mmoja jana status aliposti amenunua balloons kwenye nyumba ya kupanga, kanunua balloons, mishumaa, boyfriend anarudi, actually amemrekodi jamaa, anarudi anakutana na hiyo surprise. It's at home kwenye nyumba ya kupanga, no going out, sijui kwenda kwenye hoteli gani kupamba. She did it herself at home, just imagine. Kwa hiyo hivyo tuna miaka 20, tunataka kuishi mtu wa miaka 30 na kumtunza mtu akiwa na kama mtu wa miaka 50. That is the problem.
Okay, so nimesikia kutoa like okay, so in a relationship, kwa sababu love is still in the air, who's supposed to give?
In a relationship, who is supposed to give? Yani like nani anatakiwa kutoa?
Naomba ni
Naomba nirudi swali kwa Rebecca. Rebecca ameletewa maua na brother. Naomba labda anaweza akakusaidia.
Oh, Becky.
Yeah, I'm here. Well, mimi upande wangu mkiniuliza in a relationship who is supposed to give, actually kwanza tutaangalia na ukubwa wa zawadi. So if it's something that needs more money, we'll be looking at the person who's like more financial stable at the point. Okay, pia kuna swala la respecting and understanding, pia kuna emotions because females wako more emotional because mdada akipokea zawadi hata kama ni kitu kidogo, they tend to be more happy compared to a guy. So I'm not saying guys are not genuinely being are not satisfactory over gifts. I'm just saying ni kwamba the reaction emotional wise, like scientifically proven, a woman loves receiving gifts. They like kupewa vitu, like it makes them more happier compared to men. So like knowing one person's emotional values pia ina contribute kwenye nani anapewa zawadi ama nani anatoa zawadi. But also if you're all financially good and you all like gifts, I feel like it's also 50-50 thing. Sio jambo la kuwekewa responsibility. Also culture pia na malezi I think inachangia.
Jackie ni mkono umenyosha mkono. Anaanza Jackie afu anafuata Sele. Karibuni.
So kwa upande wa kutoa zawadi hapa, I would say yeyote ambaye anaona yupo capable of giving a gift anaweza akatoa zawadi. Alafu I don't think kwamba uliongelea nani anayetakiwa kuprovide, eh?
Who's supposed to be giving?
Hivi ni general.
Yani like who, kwenye swala la zawadi. Nani anatakiwa awe anatoa zawadi?
Oh. So kwenye zawadi kwa mimi, I think I can say kwamba mtu yoyote katika relationship anaweza akatoa zawadi.
Mm.
Na upokeaji wa zawadi wa mtu, sijui tusemaje, tusemaje. Zawadi anayotoa mtu anatoa kutokana na uwezo wake, si ndivyo? Na anachoona kwamba hichi kitu kitamfurahisha mwenzangu hivyo. So reaction hiyo inategemeana na mtu. Reaction ya towards the gift that atakayotoa, atakayopokea, I mean atakayopokea. So anybody anaweza akatoa zawadi katika relationship, whether it's big or small, as long as mtu ana ile kupokea kwamba ana value alichopewa hivyo. I don't think kwamba kuna specific kwamba a male should provide or a girl, a female should provide. I think anybody can do that.
Sele karibu.
Kwa upande wangu anayetakiwa kupewa zawadi ni yoyote aliye kwenye mahusiano, anayeweza kupewa na kupokea vyovyote vile, kiwiwa kupokea, ila kwa mwanaume inabidi kidogo ujitahidi, yaani uwe unajitahidi kidogo kushinda mwanamke, kwa sababu hii jenda hii nyingine ukiitegemea sana ikupe zawadi, sababu hata nakumbuka kwenye maandiko Eva tu alivyotoa tu zawadi ndo mabadiliko yakaanza kutokea. Kwa hiyo kwa mwanaume kidogo jitahidi sana kuhudumia. Ndio hicho.
Yona karibu.
Okay. Asante. Mimi siko mbali na wachangiaji waliopita, ni kwamba kwenye mahusiano ni vile tu kwamba naona kama vile imekuwa sasa kama ni tabia imejengeka kwamba inaonekana kwamba ni mwanaume anatakiwa kuwa anatoa, lakini kwa kweli hii inasema kwamba ni kuumiza upande mmoja kwa sababu kitu zawadi kama zawadi, mtu yote anaweza akatoa zawadi. Kasema ile mazoea ambayo yanaonekana pia social media naona zinatudanganya sana. Nakuja kama vile ni kacha kwamba lazima mwanaume ndio awe provider, lakini kwa upande wangu mimi hicho kitu nakikataa kabisa, kwa sababu mwisho wa siku nimeona baadhi ya relationship nyingi zina broke sababu tu kwamba eti mtoto wa kike apewe zawadi.
Anavyoona watu wengine. Kwa hiyo unakuta sasa mwisho wa siku mwamba una fight, unaacha kula, unaacha kuvaa vizuri, sababu tu kwamba umridhishe mtu kwa kumpa zawadi, kumfanyia vile ambavyo anahitaji, yaani hakikisha kwamba vile anachokwambia au unavyoona kwamba hey, naona watu wengine wanafanya hivi, basi nasema I have to do this. Lakini kwa kweli huku ni kuumizana na ni mfumo kandamizi kwa sisi vijana wa kiume. Kwa hiyo zawadi natakiwa kutolewa na pande zote mbili. Asante.
Eriki, karibu.
Okay, sijaingia kwenye meeting muda mrefu sana, lakini nashukuru nimeingia nimekutana na swali ambalo mlisema. So kuchangia kutoka kwa Brother Wema alichochangia hapo ni mimi kwanza ni kwamba kwa zawadi ni wote inabidi kutoa zawadi, hiyo ni kawaida kwa sababu wote tuko kwenye relationship. But kitu ambacho nakiona kuna namna vijana, hasa vijana by the way, tumekuwa brainwashed na social media na mambo ya siku hizi yanapotokea. Kwa maana gani? Kwamba a lot of girls wanakuwa na approach relationship wakitegemea kwamba wanaume wanaenda kuwasave, yaani wanaume wanakuwa ndo servants, wanawasave, yani wanategemea kwamba wanaume ndo wanaenda kuwafanyia vitu kwenye relationship, yani they don't expect to give anything to the relationship. Ndio maana hata apart from swala la zawadi tu, hata ukiuliza, kuna nishaonaga baadhi ya meetings mwanamke anaulizwa kwamba umeolewa ndio au una boyfriend ndio, is he happy? Yaani ni swali ambalo hajawahi kuuliza kwenye maisha yake wala hajawahi kujiuliza kwenye maisha yake. Why? Anasema I was supposed to be asked, yaani ndio aulizwe kwamba am I happy, kwamba okay, those are the kind of things kwamba wenyewe anategemea kuwa saved, ndio approach mambo kama hayo. Kwa hiyo swala la zawadi imekufa ndio hivyo. That's why most of the time I don't expect gifts from other side, na wao hawafanyi kwa kuwa wanajua sisi ni inabidi tufanyiwe, yani ndio hivyo na approach na imekuwa hivyo, like the society now is in about that thing. So that's my contribution.
Maingo, umenyosha mkono.
Ah, mwanangu, kwa bahati mbaya, kwa bahati mbaya.
Okay, so sasa okay, the question.
Mimi hapo brother Kio samani.
Naam, naam.
Brother Kio samani. Mimi hapa nataka nikiseme kitu ambacho amekisema Jacqueline Malebo Mebalo hapo. Anasema ukitoa unachoweza kutoa. Jamani, kuna hawa mabraza waliojipata hawa wanatutesea sana hawa. Unakuta mtu kadeti na mtu huko kajipata, alikuwa anampa zawadi za hela, vitu vingi vikubwa vikubwa. Ameachana na mtu huko, anakuja huko kwangu mimi anategemea nitavipata hivyo vitu. Jamani, sio tu kama mshazoea, unakuta mtu kazoea kupewa vitu vikubwa vikubwa. Ukija huko pewa unachokikubali nachokupa mimi. Nashukuru kaka.
Hapo babake kuna statement nimeisoma hapa nikasema nitakufa vibaya. There is a level for me. It depends on occasion, what stage of the relationship are we in, budget, personal preference, etc. Mama.
Hiyo naomba urudie hiyo sentensi.
Ah, huku hivi naona yani kwa hela niliyotenga kama mahari ishaisha. Sijui unaelewa. Kuna stages sikujua kumbe. Statement inasema hivi, there is a level for me. Yani kuna mtu amesema there is a level for me. It depends on occasion. Occasion yani zawadi inakuja kwenye wakati gani? Na stage gani ya relationship. Kwa hiyo kuna vipipi, like ile mwanzoni labda mimi ndo ninavyohisi kwamba pipi mwanzoni mwanzoni ile wakati you want to get more time, eh? Vipipi pipi, vijuisi. Alafu as the stage goes on, the giving gets bigger. Alafu kuna budget na personal preference. Umeelewa? Dairi, umeelewa? Au iko kwenye chat, iko kwenye chat, iko kwenye chat.
Nimeelewa.
So like haya maswali ya giving and all that, like I'm led to ask, do most relationships today survive on love, or are they just based on comfort, Financial security and convenience. Yani like, je, mapenzi sasa hivi yana survive on love au it's just based on hizo vitu ambavyo like what you provide? Okay, so kwenye naomba aanze Irene alafu afuate Jackie alafu Maingu. Irene, karibu, umenyosha mkono.
Natakiwa kwanza.
Yeah, karibu.
Nimesikia tu. Okay. Mimi sijui niwarudishe nyuma, sijui niendelee hapo hapo ilipoishia, maana nilikuwa nataka nijue hiyo sentence mara mbili.
Tuvuruge, tuvuruge, tuvuruge.
Okay. Mimi naomba kwanza tu pale ndani ambapo anataka kumpa mwenzie zawadi, si ndio? Ndio swali lilikuwa hivyo.
Mhm.
To my side, kwenye swala la zawadi, jamani guys, tuache tu utani. Tukiacha na hizi habari za 50-50, kwamba sasa hivi tuna 50-50, kwamba mwanamke atoe na mwanaume atoe. Responsible ya zawadi, yani responsible ya kumtunza mwanamke regardless kwamba una hela au hauna hela, and that is what make money proud. Sijui sasa kama nyinyi wenzangu na mimi huku ndani mnajisikia proud ukiwa unamtunza mwanamke wako kumtoa zawadi kama hivyo, lakini siku zote mi najua anayetakiwa kupewa zawadi ni mwanamke bwana. Wanaume ndio wanapewa kwa sababu ni hivyo relationship kwamba kila siku huwezi ukapokea, lakini come to reality, mwanaume anatakiwa kumtunza mwanamke wake. Tuondoe hizi habari za 50-50. Proud ya mwanaume, na siku zote tukitaka kujua kwamba mwanaume anatunza, either unayo au huna. Wewe utamwacha mwanamke wako, kwa mfano tu wa kawaida, achana na zawadi, utamwacha mwanamke wako wiki nzima usimnunulie vocha kisa una hela. Wewe mbona una vocha? It means unatakiwa kumtunza. Kwa hiyo sehemu ya matunzo, hata hiyo zawadi ni sehemu ya kumtunza, na yeye ajistiri, afanyeje, aone kwamba ninaye mtu ananitunza, ananipenda. Sijasema kwamba zawadi ni upendo, lakini ni moja ya chachu inayochangia upendo ukadumu. Kwa hiyo to my side, jamani, ukimpenda mtu umpende pia na kumgharamikia. Tuache kulalamika. Wanaume mwache kulalamika kwamba na mimi ninatoa kila siku na mimi inabidi nipokee. Hatujakataa. Wanawake siku hizi wana mishipa ya aibu kutokana na 50-50. Kwa hiyo lazima atakupa. Yeye mwenyewe hana, lakini atakuomba hiyo hiyo hela, atakununulia na wewe, maisha mengine yataenda. Lakini all in all, wanaume acheni kulalamika sana. Mahusiano, wewe ndio ulienda ukaomba ukoo huko wa mtu, ndio ushindwe kumhudumia hata hiyo hela nani, jamani, ushindwe kumnunulia hata saa kweli. Kwa wanawake wana feel proud, care, secured, mwanaume akiwa anamjali kwa namna hiyo. Alafu tuache vile visingizio wanaume wengine, wanaume wengine kwamba akiwa na wanawake wanajua kuwa spoil. Guys, ukipata mwanamke unayempenda kwa muda huo, wakati wako, if you have anything, spoil her. Yaani spoil. Na wewe mwanamke ukipata mwanaume anakuspoil kiasi hicho, na wewe umtunze, mbaba wa watu, umpende, umtunze, umjali, umthamini, eh? Ufanye na yeye sasa asijisikie mpweke. Usimfanye na yeye sasa akajisikia mimi ni mahusiano ambayo ni ya upande mmoja. Mwanamke lazima ujue na wewe role zako kwenye mahusiano, kama ni kumtunza, kumkea, kufanyeje. Haya, upande mwingine mahusiano ya level gani? Jamani guys, mahusiano ya level yoyote ile yanawezekana kuthamini, sio eti mpaka uchumba wa kuvishana pete. Siku hizi watu wanakaa na mahusiano hata miaka miwili. Kwa hiyo it means utashindwa kumjali mtu au kufanyeje, yani kufanya chochote kwa mtu kwa sababu eti hajakuvalisha pete. Hapana. Yaani mimi nasema point yangu iko pale pale. Ukiwa na uhusiano na mtu, kama ni kumpenda, mpende na moyo wako wote. Siku mkiachana, basi mwachane mpesi, maisha mengine yaendelee, kwa sababu hiyo ilikuwa ni sehemu ya maisha tu, kama ulivyokuwa mtoto ukakua, kama tulivyoenda chuo tumemaliza, sasa hivi kwa stage nyingine, tuchukulie na mahusiano yako katika stage well. Yaani kama ni mwanamke mpende mtoto wa mtu, mtoto wa mama mkwe yule. Kama ni mwanaume tunza, spoil, una hela mnunulie hata vocha. Ni hayo tu, asante.
Kaka Eriki. Mhm. Natafuta glucose, hebu endelea.
Nilishtuka, kumbe nilinyosha nilikuwa nishasahau. Dada Jack ambaye dada Irene ameondoka, ila amechangia kitu ambacho ni kizuri no? Ila swali lilikuwa ni relationship zina survive kwenye mapenzi ama ni vipi kama kuprovide na kama sasa hii ni I think tusije tukaenda against nature, kwa sababu kwa mimi ninavyoona kwa muda ambao nimeona vitu na nimejaribu kuelewa, sisi wanaume hatuwezi kupendwa on condition, yani unconditionally hatuwezi kupata huo upendo, tunaweza tukapata kwa mama zetu tu, kitu kama hicho. Na hii hata mdada asije kabisha, yani hatusemi kwa watu wote mnapenda pesa, lakini mdada ili aweze kumpenda mwanaume lazima amappreciate. Yaani mwanamke aweze kumfuata mwanaume lazima amappreciate. Na appreciation zinakujaje kwa mwanaume? Kwamba lazima uwe na kitu cha kuoffer. What can you bring on the table? Lazima uwe na kitu cha kuoffer ndio mwanamke aweze kukufuata na kukuappreciate. Kwamba kisha kukuappreciate maana atakuja kuwa loyal. Ili aweze kufall kwenye hiyo njia kwa ajili yako, lazima uwe na kitu to prove. Sasa ili mapenzi yaende, kuna ambao watabidi wa provide love, yaani watumie mapenzi kuendesha mapenzi, yani kuendesha mahusiano. Lakini mwanaume, you see, the moment you fail to do things, nahisi utaachwa tu, kwa sababu sasa they can't appreciate you anymore. Sijui kama naenda off topic, lakini kitu kama hicho kwamba mapenzi kwenda kwa mapenzi, yani kwa ile love tu, aisee, mwanaume kujisahau kidogo tu, nafasi yako haipo. Na hii nyingine labda can put it on your side note, kuna swala la zawadi kidogo lilikuwa linaongelewa. Na nikachangia kitu kidogo pia, just like a tip za nikaitumia. Kuna dada nilikuta alikuwa anachangia kipindi na hiyo kwenye hii meeting, I think sijui ni Jacqueline or Rebecca, I don't know, kati ya hao wawili walisema kwamba mdada anaridhika na kitu chochote kidogo. Lakini sasa niko hivi, mimi nahisi itakuwa kidogo niko kinyume. Ubongo wa wanaume ulivyotengenezwa, we don't expect gifts, yani hatu expect gifts. Kwa the moment you go against that notion, it's like you're hacking their system. Mimi sijui wanaume, I don't know, sura sitegemee nyinyi mnikatae au mnikubali, lakini hichi kitu nimekiona, hata mimi mwenyewe nimekuwa victim. Mdada anataka hata tu viboxer, akipata kile kimoja kile viboxer vitatu, I can tell you, yani she can use that thing like ameni unlock. Akatumia ile kitu gift, nikaa nimeprovide gift kadhaa mbele na nikaa nimefanya vitu vingi kwake because of just one thing. Yani ikanifanya nikaweza kumchukua kwa tofauti sana. Yani nimeona kwamba I didn't expect this, and she did it for me. And like I feel like I'm cracked now. Ila wadada ashazoea gift, kwa hiyo ni ngumu. I think kwa itakuwa kidogo ni ngumu.
Ni mimi tu au Eric amepotea?
Hello. Ai. Nani? Mimi sielewi, labda simu yangu mbovu. Nani ananisikia kwanza?
Kapotea, kapotea.
Kwanza boxer pikipiki ndo uchanganyikiwe au anyways. Atarudi baadaye, lakini kuna mkono wa Maingu umenyosha.
Boxer pia
Hebu ngoja kwanza niangalie queue hapa. Queue inaanza Maingu, Sela, Rebecca.
Was supposed to speak after nani? Alianza nani?
Wewe ulishusha mkono sasa kwenye queue umepotea.
Dairi. Nilinyosha.
Nyosha afu shuka chini. 50-50.
Wacha tuendelee tu.
Maingu karibu.
So mimi nahisi the cause of hivi vitu kufail actually sio hela na wala sio zawadi na wala sio care. Because this thing is to fail ni mental instability. Sawa. I've been in such kind of a situation over five times and I have witnessed vitu kama hivyo. Time whenever there is something unampa anything, But ukija kumfuatilia his previous life, anajaribu kucompare wewe na yule mtu what he, yani akiona trend kama zile anaona this is going to be a red flag. Umeelewa? Mi kuna mtu nishai kumuona taking care of the girl, yani akipiga simu at that moment, kama akiikosa in 2 minutes atakuwa shamrudia. Sawa. If the guy tumetoka tumeenda kula sehemu nzuri and the girl labda hayupo, ata pick up yani alichokula atafanya double meal alafu atampelekea the girl, ndio. But the girl was like, "I don't need this, I don't need that." Umeelewa? Hapo at the end of the day kuja kumchunguza the girl, kumbe alihisi kwamba the guy is doing the same kama yule previous, kwa sababu the previous guy before him alikuwa anafanya vile kama a way ya kumdanganya, kwa sababu the guy was cheating. Kwa akiwa amecheat, akirudi analeta zile gifts. Kwa hiyo the girl akaichukua is the same. Likewise, kuna scenario ambayo nishakutana nayo, you spend, the guy alispend on the girl, alafu at the end of the day the girl was like, "This is not good enough." Umeelewa? Lakini tulipokuja kuangalia her previous life, umeelewa, it was yani she used to receive more. Sasa it's all about the mindset, like where I am and what do I need specifically, what am I looking in a guy or what am I looking in a woman. Trust me, huwezi ukampata girlfriend Mikocheni leo alafu ukasema kwamba ukaishi kama girlfriend uliyempata kutoka Magomeni. That's way too impossible. You have to level up the game, si ndio? Hata kama it's not small, you have to level up. Kwa hiyo it's all about the mindset. The mindset is what is killing us. Sawa? The mindset is something that we have to change in any relationship. The mindset, everything I'm given, I just want him to fill the gap that is not there. Attention, I just want his time. Umeelewa? Lakini utamkuta the guy straightforward ameenda amespend, kanunua kuku KFC, kanunua whatever, kaleta, but the girl sio kwamba those are his normal things. Kwa the mindset ukishaielewa na the brain behind what is required, that will be easy. That was from my end.
Sele, karibu.
Mi ndugu zangu, mi bado nashindwa kuelewa kitu kimoja. Unajua tunashindwa kutofautisha kati ya zawadi na majukumu. Mimi ni mwanaume ndio, sikatai. Ni jukumu langu kuprovide, jukumu langu kulinda, care, kufanyia kila kitu ambacho mwanaume anatakiwa kupewa, kufanya kwa mwanamke wake, kwa sababu wewe ni mwanamke wangu na mimi ndio mwanaume. Lakini kuna kitu kinaitwa zawadi. Unajua nyinyi girls mnajisahau kitu kimoja, unajua eh? Yaani hata unajua zawadi ni upendo kwa vitendo, yaani kumpa mtu, kumnunulia mtu, yani unajua mimi nakupa kila kitu, yani nakupa kitu, lakini kuonyesha kwamba that is my money, hebu kuna kitu chake kidogo naweza nikakifanya, yani kile kitu ndio tunaita zawadi, sio kwamba umeprovide, ni upendo kwa vitendo, kama unavyotoa upendo kwa sio ili kwamba imefanya hichi imefanya hichi. Unajua kuna vitu nyingi guys mnavifanyaga mnasema kama ndo mna provide, mnapenda, mnatoa mfano sijui labda umeenda labda like say umeenda kwa mwanaume sijui umemfulia, umemfanya hichi, umemfanya hichi, zile sio zawadi zile. Zawadi labda ni kitu ambacho nakiprovide bwana, kama hii jana leo, kama ambao mko kwenye mahusiano, mfano umetafuta hata kasaa ka 2000, kasaa ka 3000, kakufanya kidogo, kakusanya kusanya, kakatengeneza vizuri, kampekea mwanaume wako. Na unajua kuna kale kamoyo mwanaume anasema si huyu ni mwanamke, mimi kesho ukinipa vile, mimi kesho na kama naweza kununua gari nitanunua gari, umenipa saa 2000. Yani najua ni vitu ambavyo make sense, lakini ndio hivyo kwamba kuna vitu viwili tofauti, kuna zawadi na kuna mahusiano, yani kuna responsibility, yani ni vitu viwili tofauti. Mimi nitabakia kuwa na majukumu yangu kama mwanaume, nitafanya yote ambayo mwanaume anatakiwa kufanya kwa mwanamke, lakini we mwanamke jitahidi nayo siku moja moja unatoa kizawadi, yani kidogo, yani hata kama ambayo ni sio kubwa sana. Ndio hicho kitu ambacho mimi nafikiria.
Okay. So naona sasa mmeshusha mikono kwa mimi sijui like who's supposed to. Okay, Eric nakuona hiyo. Tuanze na Eric au Rebecca?
Rebecca kanyosha muda mrefu.
Nani?
Rebecca kanyosha muda mrefu.
Rebecca sikanyosha sasa hivi akashusha tu. Hey. Nyie jamani mkishaongea ndo mtashusha ili iwe rahisi ku notice nani anafuata.
Nimenyoosha.
Karibu Rebecca.
Me I think hapa hivi kweli kuna confusion. Maana obviously nilikuwa naye mada kuchangia, lakini I also got lost kwenye conversation hizi mbili zilizotokea. So like just to be on the same page, labda tu tuulizane like what makes something a gift? Yani mpaka kitu kiwe zawadi kinatakiwa kiwe. Because huku watu tumesharuka, watu wameenda kwenye gift, wengine wamerudi kwenye sijui responsibilities. So we are also lost.
Ni zawadi kwa mtoto, ni zawadi. Hata kama ni kidogo ni zawadi. Eriki, karibu.
Okay, ni of course Rebecca alivyokuwa lost hapa na mimi nikajikuta nimekuwa lost. Okay, sasa kuna kitu ambacho ni kwenye swala za kwa mfano swali la swali la mwishoni hapo kwamba kitu gani kinaifanya zawadi inakuwa zawadi. Mara nyingi zawadi labda kama ni kitu, of course it's a material thing, like you have to do that thing like kinachoonekana au kununua kitu hivyo, na majukumu ndio kitu ambacho kile ambacho ni endelevu, yani kama nafasi yako. Okay, kwa nini ninyosha mkono? Brother Maingu hapo aliongea kitu mwanzoni like the relationship ni kama hiyo, lazima na mindset and everything, na ndio maana yani tunasemaga kwenye relationship kunakuwa na stages, yani unajua no matter tuko na hali gani ya maisha, moyo upo tu pale pale na una mapenzi na unaruhusiwa kupenda na kupendwa na kuwa kwenye na kuhusiana, yani hiyo ni regardless uko stage gani ya kifedha au nini hivyo. Kwa hiyo kingine ni kwamba kama mpo kwenye stage ambayo hivyo vitu haviwezekani, yani kwa mfano tu kwenye stage ambayo mimi niko, let's say kuna watu wako chuo tunapendanaga, si ndio? Tuko chuo, ile stage don't expect me to give you gifts, brother. Mimi nasema let's say kwa boom, yani my boom is for me. I expect to have your own I mean pocket money maybe from my parents or the same boom maybe. Umeona? Kwa hiyo tujue kwamba tupo kwenye level gani. Upendo uko upo, lakini level mliopo kifedha ni muhimu sana mjue. Kama ni muda wa kupata hela kutoka kwa wazazi, just get money from parents first for the time being, then next you can have I can have my responsibility now, like buying gifts nikishafika muda naweza. Alafu kingine pia, mfano Brother Maingu alitoa pale kwamba ukutana na mdada ambaye kidogo anajiweza and everything, hataki hizo material things and everything, ila ndio maana nasemaga, yani ndio maana hiyo situation ni ngumu sana. Mimi niseme tu kweli, hiyo ni kwa upande wangu, yani kuwa na mdada ambaye ana kila kitu must kuzidi au ana kila kitu anacho, yani sana mtu ameingilia wanaume wako. Ndio maana huwezi kukuta mwanaume anadate na mdada ambaye amemzidi pesa. Hiyo relationship yani mara nyingi katika asilimia huwa ni ngumu kuendelea, ni ngumu kuendelea sana. Yani itafika tu point, bwana, this is not this is way above my league, I have to go some. Kwa sababu gani? You want to feel appreciated. Love language kwa wanaume na kwa wanawake ni vitu viwili tofauti. The way we express love to women is different from them. They love us, but when we protect them is when we love them. That is it. Like when I provide for them, when I am being a man, like I want to be the main character. Kwa Kiswahili wanaita mbabe. Mbabe sio ubabe kwamba ni nguvu, ubabe ni kuwa main character. You have to be each and everything in that relationship. As expect, assume mimi girl anakuwa na kila kitu. Can't even say something or anything. Yani wewe mwenyewe tu kwa ndio hivyo. Kwa hiyo gift mara nyingi ndio hivyo, ku buy things, responsibility isiingiliwe. Yaani maana jamani, hicho mfano wa Baba Maingu ni mzuri sana na ni muhimu sana mindset, na inachoharibu vitu vingi sana. I don't know naenda off topic au lakini ni contribution tu. I think inaweza kasaidia hapo mbeleni. Umeona? Yeah.
Jackie, karibu.
Was it me?
Jackie, Jackie, Jackie.
Asante. Kwanza I would like to say kwamba relationship ni issue ambayo iko very deep. So sidhani kama ni issue ya kwenda very lightly na ina mapana yake. So kwanza I would like to start by saying kwamba kulikuwa kuna confusion upande wa responsibilities, sijui masuala ya gifts and stuff and mengine mengine.
So I would define responsibilities kama nini, zile mambo ambazo ni lazima kuzifanya. Afu kwenye hiyo part ya responsibilities nitakuwa na swali, so nitawaachia, sijui niulize kabisa, afu atakayeweza kuprovide jibu atasema kwamba when does responsibility start? Yani kwamba je, responsibility zinaanza pale ambapo mmeanza officially kuwa kwenye mahusiano au mpaka ukishaenda huko nyumbani kwao umejitambulisha na nini ndio unaanza responsibility? So that was my question. Alafu ngoja niendelee nilichokuwa nataka kusema. Alafu gifts, I would say like something ambacho tu kinaweza kuspice up mahusiano, unaona, ile kama kuleta amsha amsha, kuonyesha upendo kidogo. Yeah. Alafu kitu ambacho ningependa kukikazia sana ni kwenye masuala ya do's and don'ts katika mahusiano. I don't think kwamba kuna vitu naamini kabisa sio, kuna vitu naamini kabisa sio vya kuvifanya na kuna vitu vya kuvifanya. So nipo navyo tu hapa vitu vichache, kwa sababu hii sio mada ambayo nilikuwa na expect tutaenda this deep. So kwenye upande wa do's, I would say cha kwanza, understand your partner. Mimi najua from understanding your partner utajua nini, utajua so partner wangu yuko vipi, so how should I deal with him or her, what should I do to make this thing hivyo, kwa sababu mpaka relationship inasimama inakuwa strong, naona ni upande wa kila mmoja, ni kitu cha kila mmoja kuplay part yake. Haijalishi una playje part yako, sio kwamba ndo kama hivyo kwamba gift lazima atoe mwanaume au vingine sijavisikilia hata. So kwamba understand your partner, from understanding your partner ndio utaelewa a way forward, ndivyo. Kitu kingine I would say communication. Kuwe kuna mawasiliano mazuri between you and your partner, kwa sababu from there ndio utajua what to do. Hata ikikosea, hata ikitokea kuna kitu hakijakaa sawa, communication is the only thing that will make you understand like nimekosea wapi, nirekebishe nini ili tukae sawa. Alafu when it comes to don'ts, I would say do not compare. Do not compare. Yani that's a grave mistake. Watu hawafanani na kila mtu ametoka kwao na malezi yao, ametoka kwenye mazingira yake, mnaenda tu kutana katika a certain point, kama ndo ni shule au kama ni it was a meeting or something. Yeah. Kwa hiyo kitu kwamba umcompare partner aliyepita na partner mpya uliompata, au from there you define love, I would say that's something that you should never do, kwa sababu watu hawafanani, watu wametoka mazingira tofauti tofauti, watu wana mentality tofauti kutokana na mazingira waliokulia, kutokana na watu waliokuwa nao huko walikotoka. Alafu kingine ni issue ya expectations. Hatusemi kwamba kwa sababu sio kila relationship inafika hadi mwisho, sio kila relationship leads to marriage. Wapo watu ambao tulikuwa tunawaona wanapendana sana na wakaachana vile vile. So something that I would say ni kutokuwa na expectations kubwa. Play your part, then just see where the thing goes. Kama ikitokea kwamba haija work out, then basi haikuwa riziki, huenda haikuwa riziki. Kama itafika mbali pia ni unyama ni mwingi, unyama ni mwingi, lakini you shouldn't compare wala usiwe na expectations kiasi hicho. Tananio utakufa. Thank you.
Okay. For me, my question was on nani, mpaka kitu kiwe gift lazima kiwe na qualities gani? Now for me, watu wengi hapa nimesikia mmesema, so mmesema like mmebase mostly on materialistic, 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 of which when it comes to me, I don't think something needs to be, but when you say materialistic, obviously lazima kiwe in material form, kinaweza kushikika, that's a fact. Lakini sasa materialistic on upande wa kwamba it has to be financially expensive or rare does not mean that's all it takes for it to be a gift, because sometimes a gift may be something very small or something you didn't even spend your money on, but the intention ama ile the thoughtfulness For instance, I may be having a bad day and you do know I'm having a bad day, right? You can even pick up flowers. Huko njiani miti ya watu ni mengi. Somebody can just pick up flowers and like bring them to you and be like, you are having a bad day and I thought these will cheer you up. So you see the intention, umeniuzia the intention ya kwamba you thought they will cheer me up because I was having a bad day. So you literally do care about my mental state and you do care about my situation. Kwa hiyo that didn't even cost money. And sometimes a gift pia kwangu mimi, it comes with like personal connection, because for people like me who do not socialize much, the people who know me kama mimi, like wako wachache sana. So like if I have a person that I am dating or we're in a relationship in, that person obviously knows more about me in some other aspects compared na mtu mwingine. So maybe you do know I love reading. Let's say many people don't know that, then you know that I love reading. Then you just like get me a book or something. It doesn't have to be zile editions za zamani ambazo sijui ni rare copies. Yani just the thought. For me, that's what I and kujibu swali ambalo limeulizwa by the previous speaker, she asked, I think she, what did she ask? I keep forgetting, ngoja nimeandika. Yeah, she asked, when does responsibility start in a relationship? Well, for me, responsibility inaanza as soon as the relationship starts, because manake it's a relationship, right? Unless labda nyote tumediscuss, should it be an open one, should it be a closed one? Kuna responsibilities za kwamba you should stay loyal, that's a responsibility. Kuna kuwa accountable, kuwa respectful, hizo zote ni responsibilities which you're all supposed to are there. So responsibility literally starts as soon as the relationship starts. Sababu wengine they're dating to marry, for others maybe they're just dating to grow up, ni teenagehood ama ni adulthood, wanapita tu. So yeah, responsibility inaanza as soon as the relationship starts. Maana responsibilities ziko za aina nyingi. For those who will be living together, kuna responsibility za who cleans their chores, what do you acknowledge, what do you bring to the table. Kwa mambo ni mengi. So responsibility starts when a relationship starts for me. I think that's what I have for now. If I have anything else, I raise my hand later. Thank you.
Well, I think ni mimi niko ndo mkono wangu unafuata.
Baba, endelea, si nimesha kuruhusu kwenye message.
Kuna responsibility begins when the relationship begins, but kuna responsibility ambazo sio za kusubiri. Sawa, responsibility ambazo sio za kusubiri ni being a man au being a woman. Sawa, yaani sijui umenipata, yaani the financial growth, the mindset, namna na plan what to do, what not to do, yani hizo sio za kusubiri. Sawa, vitu vya kusubiri ni kama okay, plan yetu inasemaje, yani execution of the plan, hiyo ndo labda unaweza ukasema kwamba inaweza ikasubiri, lakini planning hiyo sio kitu ya kusubiri. Lakini pia at the same time kuna hiyo mtu alisema kuhusu gifts and responsibility. Hivyo vitu actually kuna sehemu vinakuja kumeet. Vinapokuja kumeet ni pale ambapo responsibility ya mwanaume is to take care of the girl that she has. Sawa, no matter how big, no matter how small, he has to take care. On taking care is also gifting her. Sawa, yani hapo tunapokuja kuchanganya. Once you cannot take care of a person if you don't give her a gift. Sawa, gift sio lazima iwe kubwa, gift sio lazima iwe ndogo. Lakini pia tunashindwa kukielewa pia, mpaka mtu akuzawadie, that means you did something extraordinary. Woman don't understand that. Sawa, anaweza akakukera in 2 days or 3 days au in a week akakukera, afu ana expect uje umpe zawadi. No. Kwa hiyo wengine we don't understand that. Sasa hiyo balance is what is missing in majority of relationships. Maana nikasema mara ya kwanza kabisa nikasema it's entirely all about the mindset. The mindset ndio zitadetermine. Sawa, huwezi ukaniambia leo a lady unataka a guy mpo kwenye dating act like a husband. That's no. A guy has to be a guy. He has his limits. His limits, they are there. Sawa, if it's a family issue, He can only support when he is necessary. Sio kwamba he is obligated to support. A boyfriend is not obligated to support your family issues financially. Au yani he's not obligated, but if he wishes to ndo afanye, but he is not obligated. Yani hicho kitu tunazidi kukisahau. Unaweza kukuta mtu anagombana na girlfriend wake just because my family was, I had an issue with my family, you never stood up. Umeelewa? Kama ali request na ukumwambia, then that's an issue. Kama ali request, that's not an issue. If kama aku request na wewe ukuona kwamba like this thing he has to take responsibility, then why not? There may be an issue, lakini sio issue kusema kwamba yani imetokea ndo awe husband. Unajua mume hata kama mama mkwe akiwa anaumwa, he is obligated, sawa, he is obligated to take part. Lakini boyfriend ambaye yani hata the family sidhani kama inamjua, is not form, afu anaambia leo aenda aka take part, the family kwanza ataona nyie mpo crazy, tunaona jamani crazy, hujatoa mahari, hujafanya chochote, alafu unaanza ku take time kwenye responsibility za familia. Umeelewa? Those are the things that ladies kuna muda mwingine they miss. Kwa hiyo a balance is required, an understanding is required, and understanding pia the nanili ujue kwamba these two things zina interchange, kuna sehemu zina link pia is required. Kwa hiyo all in all, that was mine. I think this will be my last contribution.
Eriki, karibu.
Nimependa sana contribution ya Brother Maingu hapo, ameongea vitu fulani vya muhimu sana kwa kujazia tu pia kwenye swala la watu kugombana gombana. Hii nitaongelea sasa kwenye level ya tu ndoa kwa sijui sije kitu ambacho kingine ambacho kimetokea pia hiyo hizo kutokea hizo misunderstanding na nini, tunasema mmoja akasema si wa boyfriend au girlfriend, ila kitu ambacho nakiona na hii inaitwa tofauti kwa wadada na wakaka. Wadada wanasahau kwamba wanaume hatunaga emotional intelligence, yani tumenyimwaga sana hicho kitu tofauti na wadada. Wadada I say kija masuala ya emotion wako vizuri, so a girl will expect you to know their things without them telling, thinking that you might be angels. Mtu ashangaa mnagombana, mbona mimi, mbona hajauliza? Mtu ana shida hajauliza, hajasema. Usiposema ama mtu atakayejua. Na pia unashangaa mwanaume anaweza akamuuliza mdada shida ni nini, akatumia muda mrefu hasemi mpaka utumie nguvu nyingi mpaka actually no. So itapunguza sana magomvi haya. Nimeona ugomvi mwingi sana unatokea huko. Mdada ana shida yake, anategemea mimi nijue. Yaani kama ananipenda angeshajua hichi kitu. How? Yaani mimi ni mind reader. Haiwezekani. Kwa hiyo pia ingesaidia sana kwenye point ya Brother Maingu, vigomvi ugomvi hivyo. Na pia ni swala la limits. Husband is husband, a boyfriend is a boyfriend. Basi wakachanganya. Nowadays waka wengi sana tunacheza husband roles before kufikia huko. Hicho kitu nimekiona sana. Wengi sana wanacheza kwenye husband roles. Mkishindwa kufikisha kufill the shoes tatizo. Kwa hiyo kujazia kwenye point hapo Brother Maingu, ndio vitu kama hivyo pia. Emotional intelligence waelewe tunayo ndogo sana. We should communicate more.
Naona kama it's a very big thing to go through, lakini kuna swali lolote mtu amebaki nalo ambalo anahisi hawezi akalala nalo? Kama kunalo, please just raise your hand. Kama hakuna, then tuseme tu like mapenzi hayana formula. Yeah. Usele, karibu.
Mimi nataka na swali kwa dada humu ndani. Unajua ni wadada humu ndani ndio wamenishangaza kweli, kwa sababu kuna kamsemo wanasemaga kwamba mwanamke akikupenda kweli atatoa hata zawadi, lakini dada huko anagoma hata zawadi hataki kutoa. Kuna nini yani? Nataka kujua.
Hujapendwa au mimi?
Basi swali limeenda kwa
Tuna wind up. Wadada hawatasema siri za kambi hizo, wana vikao vyao.
Okay, sorry Kio.
Naam.
Nimeona hapa kwa kuna mchango kwenye comment ya Rebecca I would like to clarify something like anasema lack of emotional intelligence shouldn't be a reason for failing to step up in any way, especially in communication. No, sijasema kwamba eti sijui kama alikuwa nahisi kuna ka confusion kidogo kwamba kwa sababu hatuna emotional intelligence ya kiwango hicho, that's why we should communicate more. We should be clear of what is going on, kwamba maanake communication ndio itasaidia. Kwa kuwa mimi ni sina emotional intelligence kubwa, then through communication that's where we can be on the same page. That's where I can do things you expect me to do. That's why was my point. Sijasema kwamba sina sometimes, sio excuse kutokuwa na emotional intelligence, sio excuse, no, I'm not saying that. I'm saying that kwamba kwa sababu hiyo kitu ni ndogo, then we should communicate more. You should be clear. Unajua kuna jamani, ni changamoto hiyo kitu nasema, na mimi maybe nishakuwa victim, ni changamoto. Unakuta yani hujafanya kosa, lakini kwa sababu ana expect, angetakiwa ajue bwana huyo akupenda mimi nataka niseme kila kitu. No, haiendi hivyo. Sasa usiposema mimi nitajuaje? Ila dada kweli dada wanaweza kucheki hivi, yaani ndio maana tuko tofauti. Sasa huo ni uwezo wa tofauti nyinyi, lakini wanaume hawana. Yaani try kuwa na communication, then you say okay, you should treat me in this way, then from that nisipofanya, then you can judge me, okay, this guy doesn't love me kwa sababu nimemwambia this is not the way of treating me, afu akashinda kufanya. Lakini unamwambia anatreat vibaya, ulimwambia, makuta hajasema, akatakiwa ajue. Guys, hapo na changamoto.
Ah, okay. Anyways, Rebecca, you umenyosha mkono.
Yeah, just kuongezea hapo on the previous speaker alivyokuwa anasema, nimesema hiyo lack of emotional intelligence. Like wakaka wengi wanatumia the lack of emotional intelligence kuescape vitu kama conversations ama communicating. Unakuta mtu amefanya kosa sometimes, they've done something wrong, but labda kulingana na venye umeshali address mara kwa mara mara kwa mara, you just get tired of it, so you decide to like do another approach, maybe nikikasirika au maybe nikifanya hivi ata notice. But wakaka, you just love playing dumb. Mtu kabisa anajua, but they'll pretend like they do not know what's going on with you, alafu ata ignore the whole situation. Also hapo kwenye communication, I kind of feel like different people have different ways of communicating their feelings ama their emotions. Wengine they just speak up, wengine they'll just be direct. Kwa hiyo wewe kama unadai mtu, you've been dating them muda wote huo, alafu you don't even know their communicating language, manake you haven't been paying attention to them. Mbona mdada tu anajua leo ukinuna unasikia njaa, ama leo umetukana, labda mmefungwa huko mechi, sijui timu yenu imefungwa. Like we understand because we try to understand these patterns kwa sababu ni vitu ambavyo vina affect. Ila kwa kaka nyinyi mna ignore na watu ni vitu vidogo vidogo, and you just focus kwenye kumake mtu happy, hau focus kwenye like when she's not happy ama when she's not satisfied with something anakuaje. You don't try to learn that. So baadaye mnakuja complain kwamba you don't communicate more, but that's our way of communicating. That's our way of communicating for me.
Okay. So guys, naomba niwache na few quotes ambazo zitawafanya mwende mkaumie na post Valentine. Wanasema hivi: if someone loves you loudly on Valentine but whispers you away the rest of the year, you are not in love, you are in marketing campaign. Alafu na nyingine, if love is blind, why do we always notice when someone is texting our partner? If love is blind, why do we always notice when someone is texting our partner? Na nyingine, some people want love, others just want some to blame for their bad decisions. So love is undefined. Thank you guys for showing up. Tusamee kwa time kuwa ndogo leo, mambo ni mengi, muda ni mchache, kwa Tunatenga muda ili nyie mkaende kulia kwamba umekosa maua ukalie huko mbali. Umeona you are only one kapostiwa in only three, ukalie huko kubwa kubwa kama ambulance. Lakini see you like next. Okay.
Angalie.
Naenda kulia basi. Kwa hiyo nyie mnaweza mkaendelea kubaki kwa call, lakini mimi ngoja nimeachwa. Actually sijaachwa, ni kwamba sijatuma zawadi. Unfortunately nimependa binti ya Masaki sijui. I don't know. Kwa hiyo ngoja nikalie. Until next time, see you in the next Valentine.
Wewe.
Kiukweli sijapenda. Uko single.
Hakuna mtu hapa amepewa zawadi ya Valentine. Yaani kutoka kwa bwana wake au bibi yake.
Wewe mimi nimepewa.
Ndo raha kwamba wote tuko sawa.
Na mimi nimepewa. Akio,
Naam.
huyu Franco mbona hajaongea kitu au sijamsikia?
Franco kaamua kuwa Franco. Kasema tu hello kama Mario.
Aweza akatusalimia.
Franco.
Kugombana inbox sasa huku.
Pishane tupishane. Embu kwa elimu. Franco tusalimie tukalale sisi wengine.
Habari zenu, habari zenu, habari zenu.
Unyama unyama unyama.
Hold up, hold up, hold up, hold up. Ni mimi tu au anyways, sawa. Salama, salama zetu, salama zetu, salama zetu.
Haya, mwambie Selemani awasalimie kazini kwake.
Mtoe kazi jamani, wengine hawana kazi.
Eti kila kijana katoka kazi.
Pascaline,
Yo,
nakupenda.
I love you much.
Naenda kujiegesha jamani, nimeambia watu single hatulali, tunaenda kujiegesha.
Takutumia ua.
Haya, oya we, naenda kujiegesha jamani.
Kalale kama panga, wewe hutaki mapenzi.
Sio kwamba sitaki mapenzi, mapenzi yanitaki. Unajua, ngoja tusiongee tu sana tukaanzisha topic nyingine. Watu mnasema communication, communication.
Pata hela.
But you know communication, you can communicate everything. Lakini mtu anaamua kuamini anachokiamini yeye.
Tunasema emotional intelligence. Utafuta communication kwenda.
Emotional intelligence ndo nini jamani? Mi yenyewe hata IQ haijakaa vizuri, nishaanza kuleta EQ. Da.
Wakati zako nenda darasa leo na
Wewe.
Yaani mimi au kisa mmeona tu akio mnajua kwamba IQ ipo hapo imelala.
Kuna kitu najua sijajua.
Tunajua nini? Jamani, kama kuna mtu Iringa, let's link up.
Kwa hiyo nyinyi kisinia na sisi mnatuachaje na kisinia?
Kisinia sasa, hebu tafuta sehemu nyingine, Boompark tumepachoka.
Sasa wengine mkalinka hapo hapo, yule Rebeka na kisinia watu.
Sawa, nye, si mnajua maisha, kuna maisha baada ya Valentine.
Anyway, so haya jamani.
Jamani, asanteni sana.
Kikweli kuwepo.
I think tutaachia session education this week, this coming week, afu hapa itapatikana next week. Alafu pia na next topic itakuwa, yeah?
Wewe nani? Nani? Eric Steven alikuwa amejoin?
Eric Steven.
Au Eric Steven ndio Eric Steven Ramadhani?
Si ndo Ramadhani eh?
Wa Saibu, si ndio?
Eh, si ndo Eric yo? Wewe Rebecca nenda ka link up sasa na watu wanakusubiria huko.
Akiweke pahala uende ukajiegeshe sasa. Imetosha.
Naenda kujiegesha, wewe nenda ka link up huko.
Hamna, acha niende kazi.
Anyways, kama uko Iringa tukutane warm up.
Unajipoza.
Ngoja nikajiegeshe.
Kalale kama panga.
Anyways, good night guys. Jamani.
Kama nawasikia.
Selemani we.
Sele.
Sema nataka kutoa singo yangu moja, nataka nikushirikishe.
Mimi nitakuandikia mashairi, kuimba sijui.
Aisha kimbia.